Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are being forced to work while sick, you're working without pay, you can just reach me out. I'm going to share my number right here. So in case you want to communicate with me, you can just reach me out through my number, 0727-846-930. That is my number. And I want to warn people that people are using fake pages. They have created fake pages calling themselves Lucky Mum Debra Nyanchoka. It is not me. This is my page, the Lucky Mum Debra Nyanchoka. So mimi sikemboishi watu, sitafuti watu kazi Gulf. So watu wajue hivyo, usidanganywe. Kazi yangu mimi nafanya ni kucreate awareness, kusaidia wale wenye kwa shida warudi nyumbani na kuuza mchele. So ukisikia mtu anasema nitakukemboisha na kutumia driver, just know hiyo ni scam. So uko na namba yangu tayari, nimesha share namba yangu. I just want to share this information. There is a video I posted in the morning concerning yule msichana amenyolewa nywele yake huku kwa utosi katikati, na nimeona ni vizuri tuongelelee. So if you are getting me, just say hi, nijue tuko pamoja. Sometimes nini yangu inapoteza sauti. So kama unanisikiza, just say hi and let me know where you are getting me from. Let them join the channel. Kindly I share the link also. Yeah, this is my link. I've already shared. When you follow that video of the lady ambaye ananyolewa nywele, yeah, it will take you to my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. By the way, mkuwe keen, watu wamekuwa wezi sana na wanataka kukula penye hawajapanda. Hi, I'm from Mombasa, Ngeno Zabron. Thank you, Zabron. Kuna huyu msichana wetu amenyolewa. By the way, this lady, she comes from Mombasa, mwenye amenyolewa hiyo nywele, nikaweka TikTok, nikaweka Facebook. Kuna watu nimeona wakisema pia wao walinyolewa, lakini ikabidi wakanyoa nywele yote, lakini ikakuja ikamea even though ilichukua muda. Kerebi Nyabonyi, I am watching you from Saudi Arabia, Riyadh. Thank you. So na wengine wakasema kuna hao wasichana wanatumia chemicals, kuna mashambu za kuosha vipara, so ati ndizo wanatumia, so ndio zinawafanya nywele inang'oka. But kila mtu ako na nini yake, information yake anapeana. But kama wewe umewahi kunyolewa nywele na uko Gulf, share the experience with us. Unajua watu wanadhaningi hizi ni vitu za uongo, but these things are happening. So Jemtai Kosgei anasema is watching from Dubai. How is Dubai? Jacqueline from Nairobi. Okay, thank you. Luya Bay anasema I'm listening you from Saudi Arabia. Thank you. So hii mambo ya kunyolewa nywele iko. Ukienda kwa TikTok penye nilikuwa nimeweka hiyo video, kuna wasichana wamesema hapo, wengi wao, wengine walinyolewa nywele hata kama wako wa Gulf, wengine wamenyolewa wakiwa Kenya, wengine wamenyolewa kwa nchi zingine. Aki wenye wananipigia simu mkiniona niko live, please don't call. I'm watching you from Saudi Arabia. That is Molina Tonga. So hiyo mambo ya kunyolewa nywele, huyu tajiri ameambia huyo msichana watampeleka hospitali, yeye ni mgonjwa. Sorry. Hello. Niko live, utanipigia baadaye. Okay. So Mary Kerubo, hey, like mama, I'm watching from Arabia, Riyadh. Thank you. Lina Chimasi, I'm watching from Saudi Arabia, Riyadh. So huyu boss anaambia huyu msichana wamemwambia watampeleka hospitali. But nilikuwa namuuliza kuna mahali unaumwa? Anasema yeye asikii mahali popote vibaya, hakuna mahali anaumwa. Yeye akiamuka aoni nywele yake na hata penye imeanguka hajui. Hajawahi ona hata mmoja like itatoka hivi naone ndio hii. Yeye anaamka anapata hana nywele. So hiyo ni kitu iko shocking sana, na nilikuwa naambia watu waombe sana because kuna vitu zingine yani zina happen unasikia tu ni ndoto. But aliniambia like, mom, unaweza kushare hii kitu hata TikTok mahali popote nione, hata kama watu kuna mtu anaweza sema pia yeye alinyolewa.
Ama ni mimi peke yangu? Kwa sababu unajua watu wanakaa kwa manyumba za wenyewe, uko peke yako na ujui kama kuna mwenye maybe anapitia shida kama hiyo. So the moment I posted that video, watu wamekuja wengi wenye wanasema pia mimi nilinyolewa, pia mimi nilinyolewa. So kumaanisha watu wanafaa kuomba. Na maombi ndio tutakuwa tunahubiri hapa kila wakati. Ikiwa uko Gulf, na saa zingine unaweza hata umenyolewa nywele yako uamke kweli upate umenyolewa. Concealer Chemtai, I'm watching you from Mount Elgon Cheptais. Thank you. Nyanyake Kai anasema watching from Dammam. Thank you. Digido is live from Saudi Arabia, Riyadh. Thank you. So, nataka kuambia watu waombe. Number one, watu waanze kuomba. Watu waanze kuomba. By the way, tusiwe tunapuuza. Ukiona kitu imefanyikia mwenzako, niliona watu wengine wanasema hizo ni uongo, huyu ametumia nini ya kuosha kipara ya Waititu, ametumia kemiko ya Mwarabu, but those things they happen. Yeah, Dan kana anasema kunyolewa. Yes, you can, if you miss the video, I've shared the link. You can go uone huyo msichana amenyolewa nywele kubwa mpaka sasa ngozi yake imekuwa kama hapa. Na mimi nilikuwa na imagine kuwa hao watu wanajua what is happening. So wanamwambia, wanaweza kuwa wanakukoroga kwa kichwa yako waone kama ni trap, wanakuwekea kama ka trap, waone kama what will be your reaction. Wakiona reaction yako then wajua sasa vile wanamwambia wampeleke hospitali, wanajua kenye wanafanya. Na ninaambianga watu sio kila boss anataka mfanyikazi. Wengine wako na biashara zao, wanatafuta wafanyikazi, lakini wako na biashara beyond kufanyiwa kazi za nyumba. And we need to be very careful. Na kama kuna relative wako anafanya kazi Gulf, we only need to pray for them. Na kama wewe unafanya kazi Gulf, find your time, pray. Tuanze kuhubiri maombi kwa sababu that is the only weapon inaweza pigana na shetani. Hakuna kitu itapigana na shetani kushinda maombi. So mimi huyo msichana amenieleza, nikamwambia sikubali kuenda hospitali. That is my advice. Na bado I'm just working nione kama anaweza kukubaliwa arudi nyumbani, because unawezaje amuka upate hauna nywele? Then na si ilikuwa ina nini, lakini hiyo nywele haoni. Sasa hiyo ndio shida. Hata yeye anashangaa kwani imeenda wapi? It is not there. Bonnie Samuel, I'm following you from Huruma Girls High School. Thank you. Damaris Biker is watching from Kisii. Thank you. Nyanyake Daniel anasema inafaa tuombe sana Mungu atulinde. Amen. Suzy George anasema prayer works kwanza, ukikaribia kumaliza contract let them pray. Sure. Network yako ni mbaya mama, hakuna sauti. Saa hizi mnanisikia? Kama unanisikia just say hi. Ikiwa unanisikiza ni just say hi. Mnanisikiza sasa? Kama unanisikia just say hi nione. Are you getting me? Bado mnanisikiza? Okay. Okay, thank you Linet Bochere na Muma, thank you. So nilikuwa naambia watu kuna hapa TikTok nimeamua kuongea na watu wangu na hapo ndio at least unaweza tag question ya mtu, tunaweza kulearn kutoka hapo. So watu wamesema sana wamenyolewa nywele, watu wengi wamenyolewa nywele, na kuna watu wengine ukifika hivi, unajua watu hawapendi kuona nywele zetu, wao wanazitupa zao kwa bafu kila mahali, hata jikoni utapata zao. But hawatakangi kuona sisi na hizi nywele zetu, wanaziona zikiwa mbaya na zikiwa chafu. Kuna mwenye ukifika na nywele yako kama hii yangu ya Lucky Mum unanyolewa yote.
Unanyolewa yote, hawataki kukuona na nywele, wanasema ni uchafu. Mario Nancy anasema mimi nilinyolewa side moja ya right, kipara kabisa. Kuamka asubuhi sikuona nywele, kuuliza nikafukuzwa. We? Aya, nataka watu wafunguke roho, at least tusaidie watu wengine. So wakati ulifukuzwa Marion, hiyo nywele yako ilimea baadaye? Na kama ilimea ilichukua muda gani? Na ulifukuzwa ukaenda wapi? Ndio nakwambia kuna watu wanataka, si ati wanataka wafanyikazi wa ndani. Kuna watu wanafanya biashara na wafanyikazi. Wanafanya biashara na madhabahu zao na nywele za wafanyikazi. Tuko hapa kufunzana na watu waanze kuomba. Maombi ndio silaha, marafiki wenzangu. Phyllis Nyakundi anasema hivyo. So tunataka Marion, kuliendaje sasa after ulifukuzwa, hiyo nywele yako ilimea? Na kama umewahi kunyolewa ama uko na relative amewahi kunyolewa, unaweza kutuambia hapa kwa comment section. Kuna mtu amewahi nyolewa? Huyu amesema alinyolewa sides yote ya right. Lakini huyu wangu saa hizi, huyu ambaye nimeshare hii link, yeye amenyolewa, hajaona nywele, but wanamwambia tutakupeleka hospitali, wewe ni mgonjwa. So they are ready, yani wako ready kabisa, hawapingi. Yeye hajaumwa mahali popote, but wako ready kumpeleka hospitali, kumaanisha kuna kitu hapa, kuna maana fiche hapa. So ni kama walikuwa wanataka kucheza na yeye waone ni mtu wako flexible. Ili take time kumea hadi saa hii haimei poa. Oh, hugs my sister. So, hey, pole sana Mario. By the way, watu hupitia sana. Na niambie sasa, wewe nywele yako ikipotea, uamuke hapa ni nywele, kesho upate uko kama hivi. Unaweza fanya nini? Hakuna mtu unauliza, umewaambia nywele yako imenyolewa, wanasema wewe ni mgonjwa, utapelekwa hospitali. So wanataka kukupima, unaweza kukubali. Na hivyo ndio biashara inaanzanga za viungo vya mwili. Hivyo ndio inaanzanga roho safi. Anakuambia uko mgonjwa. Na it means si kichwa yako iko na shida. Daktari ameona uko na shida, unafaa kufanyiwa upasuaji. Hivyo ndio wanakuconvince. Juu sasa wewe unaona ni kama ulikuwa unapenda nywele yako. Juu huyo demu ako na nywele nzuri hata kushinda yangu. Nywele yake tena ni refu. Wakiona tu ni kama unapenda hii nywele yako, so na kuna watu tunakuwa moved tu na vile mtu anaongea. So akubali aseme maybe wacha niende nitibiwe nywele yangu imee. Kumbe sio hata nywele wanataka, wanataka kukukoroga. Juu niambie, ukikubali uende pale ufanyiwe operation, au ni watu wako biashara, wewe uko pale kama victim. Wewe ni uko pale tu kama victim, hakuna kitu wanakupeleka hospitali. Ni watu wako na mission, wako into a mission, wanataka kupata kitu walikuwa wanataka. So wanakutumia sana, unawafanyia kazi, then wanakuchanganya, then wanachukua viungo vyako vya mwili without knowing, na hivyo ndio story yako inapotea, na hakuna mtu atatamka kitu kama hiyo. Anna Wora anasema prayer is the key and if you have a Bible put on your head like a pillow. True. I agree with you kabisa. Na hata kuna watu wakivanga hata rosari zao wananyang'anywa. Tajiri akikuona naye anakuambia leta hapa. Ukiona ukikaa mahali penye hata maombi ni shida, omba tu Mungu akusaidie utoke tu hapo. Karo Muranga ako ndani. Lina Tibochera anasema pia kuomba we have to trust and believe Mungu yuko na will protect us. Amen. By the way, hakuna vile shetani atashinda Mungu. Ukiamua like mimi nataka kuomba na uamini tu, ambia tu Mungu, wewe ndio ulinitoa kwetu, nilikuwa na shida fulani, ninataka tu unipiganie nitoke hapa. Hawezi kukudisappoint because anajua uko hapo peke yako, you are surrounded by enemies. Unawafanyia kazi but wanakutarget, wanakuona kama faida kwa maisha yao, wanakuona kama faida kwa maisha yao. Wakikuangalia wanakuona kama slave. Wakikuangalia next wanaona kama wata make faida na maisha yako. Sireta anasema kuna nyumba ulienda kazi unaumwa hadi. Nakwambia watu wako into business. Watu waanze kuelewa hivyo. Na ukiona mwenzako amesema amenyolewa nywele, usiwahi sema ni uongo. Utasema ni uongo kwa sababu sio wewe umenyolewa, ni mwenzako amenyolewa. Ile siku utanyolewa ndio utakumbuka useme, guy, kumbe yule mtu alikuwa serious. Hizi vitu zina happen na watu wanahitaji kuomba. Hiyo ndio naweza kuwaambia by the way. Na ndio maana nimesema naenda kusisitiza because I posted this video na naona watu wengine wako na wasiwasi. Wengine walifunguka roho. By the way, unaweza enda pale TikTok, you follow my page. The Lucky Mum Debra Nyanchoka, hapo utaona vile wasichana wametoa ushuhuda kwa comment section. Mtu anasema tu Pia mimi nilinyolewa, pia mimi nilinyolewa, pia mimi nilinyolewa, mpaka nimeona kumbe hii ni kitu imekuwa ikihappen. Like huyu msichana aliamua yeye mwenyewe kushare. Jennifer anasema uzuri mimi nywele yangu unyoa yote na makasi mpaka wanashangaa, alafu tena kwa nini mtu avae rosari na anajua imenipita. Aki mi huwa mkali, huwa sitaki mtu karibu. Mimi these ladies wengi wao kujipendekeza kwa Waiguru kusema shida zao ndo unajipata uko kwa shida. Keep distance, avoid story na bure utaumia. True. Ukizoeana na yeye akujue uko hivi, uko weak, unapenda, anataka ujue unapenda watoto wako sana. Kuna mwingine alikuwa anasema nitumie picha za mtoto wako nikutengenezee board. Ukienda nyumbani unaenda nazo. Kuna studio nyumbani watu wanapiga, anakusisitizia nitumie picha za watoto. Anajua kitu anataka. Watu wananyolewa, wacha mchezo, wenye amelala bila maombi atashangaa. Karo Moranga ndiye amesema hivyo. Yule Maruba anasema mimi kitu nimerealize mtu akienda kumaliza contract we uchunge sana. Ukienda kumaliza contract chunga sana. Watu waombe, tuombeane, tuombeane by the way. Na hata ninaanza kuambia watu vile niliambia watu tunafanya morning devotion kwa hii page 5 between 5 and 6 am. These days watu wameanza kukuja. Watu nini yetu ime increase. Program yetu ya asubuhi imeanza ku increase between 5 and 6. At least tunafanya morning devotion. Kama huwezi pata chance ya kusoma Bible, we can read together and sing together. At least uanze siku na amani. Pia ukilala ujue tu utamkia maombi, pia uombe usiku ukilala, because sasa hapo tutakuwa tunapigana na maombi, na maombi ndio itakuwa inatusaidia because we are weak vessels. That is the message I'm passing. Mimi nataka kuambia tutazidi kushirikiana, we will keep on creating awareness, at least tuokoe maisha. Usingoje mtu akishanyolewa sasa anyolewe mpaka ufikirie ni kansa na hata hana kansa. Unajua kama huyu msichana vile wamemwambia watampeleka hospitali, hata alikuwa ananiambia la kama mniende hospitali. Kaambia hapana, unaenda hospitali kufanya nini? Unaumwa wapi? Anasema mimi siumi, lakini mimi nataka nywele yangu irudi. Wakati ulikatwa na hukuona wakati ilikatwa. And we are also working on our new page, a new backup page, because hii page watu wameanza ku scam. We are building it. You can follow the link to our new page. So hii ikipotea at least tutakuwa na backup. So thank you so much for tuning in. Tuonane baadaye, maybe in the evening. I'm still gathering information ya kunyolewa, then nitataka kujua kama huyo msichana will update you kama atarudishwa nyumbani, because ninataka kuhakikisha agent wake amecooperate arudi nyumbani. Juu sasa hakuna vile hata wewe huwezi, utakuwa na amani. So umenyolewa nywele ya kichwa, huwezi jua kesho ni utakosa macho ama mdomo. So tuombeane mema. Kama uko nyumbani, ombea watu wako Gulf. Inaweza kuwa ni relative wako or anybody, hata kama umjui, just pray for them. Life is not easy. So thank you so much for watching.
See you in the next show.